Na kwa msingi huo basi tunaamini kile kivuko sasa kinakwenda kukamilika. Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunazo changamoto za kimiundombinu. Tuna kivuko cha mtaa wa Dr. Mkini tumekijenga kupitia fedha za TASAF kata Ukonga, Mheshimiwa Ramadhani Bendera. Kivuko kimekamilika na kinatumika, lakini pia tuko kwenye hatua za mwisho kukamilisha kivuko kilichopo hapa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Tumekijenga kwa fedha za TASAF, michango ya wananchi, mchango wa Mheshimiwa diwani na fedha za Mheshimiwa mbunge kupitia mfuko wake wa jimbo, ambazo tayari supplier ameshaleta vitu vya kufanya finishing kivuko hicho kiweze kutumika kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Tunaomba mtufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa mbunge kwamba tunamshukuru sana, supplier ameshaanza kusupply hivyo vitu na tutasimamia na hatimaye kivuko hicho kitakamilika, watu wataanza kukitumia. Mheshimiwa diwani, tunakushukuru sana. Tufikisheni pia salamu hizo kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakubwa shikamooni. Wakubwa shikamooni. Wapiga kura shikamooni. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, aliyetupa afya na uzima mpaka tumekutana siku hii ya leo. Lakini la pili ni kushukuru wewe Meya wa Jiji la Dar es Salaam. Tunajua una majukumu mengi, lakini uliacha majukumu ukaja kuungana na sisi kwa sababu sisi ni miongoni mwa eneo ambalo unaliongoza. Lakini pia Mheshimiwa, tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaifanya ya kuleta maendeleo katika nchi yetu, hasa sisi wakazi na wananchi wa kata ya Ukonga. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sina maneno mengi sana ya kuongea kwa sababu kikao ni cha kwako na mengi wamezungumza, ila naomba niongee machache. La kwanza ni kukaribisha na kukushukuru, lakini la pili ni kuongea kidogo na wananchi wetu wa huko. Leo mengi sana na ametoka kuongea mwenezi ambaye ndiye mwenye duka. Sisi wauza duka tumejitahidi kuliuza kwa kadri tunavyoweza. Ipo miradi mingi ya maendeleo imefanyika, lakini naamini mengi tutakuja kuyazungumza katika mkutano wetu wa kata. Ndugu zangu wenzangu, wakazi wenzangu wa Mazizini na Ukonga kwa ujumla, tunayo mitaa mitano. Tulipata maelekezo wenye viti wote wafanye mikutano, na niwahakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, wenye viti wangu wote wamefanya mikutano ya hadhara, wameeleza kwa wananchi nini wamekifanya kwa muda wa miaka 5. Tunakwenda kufunga mikutano yetu siku ya Jumamosi tarehe 29 shule ya msingi ya Mzambarauni kuanzia saa 8 mchana. Tutafanya mkutano wa diwani kwa ajili ya kuzungumza yale yaliyofanyika kwenye kata yetu ya Ukonga, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, meya wetu wa jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa kuendelea kuja kwenye kata yetu ya Ukonga. Mheshimiwa, nadhani umejionea, mwenyekiti amejipambanua vizuri sana, ameongea vizuri sana. Yapo yaliyofanyika kwenye mitaa hii ameshaongea, haina haja kurudia, lakini yapo ambayo yanaendelea kufanyika kwa sababu hatujamaliza yote, yapo machache ambayo tunakwenda kuyamalizia. Lakini umeona ni jinsi gani alivyoshirikiana na jamii. Mimi niliongea na wenyeviti wangu nikawaambia lazima tushirikiane na jamii ili kuleta maendeleo kwenye kata yetu ya Ukonga. Kwenye eneo lako mwenyekiti yoyote lazima kisha umeshirikiana na jamii inayokuzunguka, na ikiwezekana tengeneza mahusiano nje ya jamii inayokuzunguka ili ulete maendeleo. Sisi hapa Mheshimiwa mgeni rasmi tumepata fedha za miradi kutoka serikali kuu, tumepata fedha za miradi kutoka kwenye mfuko wa jimbo, Tumepata fedha za miradi kutoka kwenye ofisi yako, ofisi ya mkurugenzi, lakini tumepata fedha za miradi kutoka taasisi ambazo nje ya serikali kuu. Kama kwa mfano tumepata fedha kutoka ndugu zetu wa TPDC, lakini tumepata fedha kutoka ndugu zetu wa TCAA, lakini tumepata fedha kutoka ndugu zetu wa BRELA. Haya yote ni kwa sababu ya mahusiano mazuri tuliyotengeneza baina ya serikali, wenye viti wa mitaa na taasisi hizi, ndio maana tunapata hii miradi. Lakini zipo changamoto ambazo tunazo katika kikanda hiki cha Mazizini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba sana na tunaomba sana tusaidie swala la matuta. Watu hapa wanagongwa sana. Tunazo barabara za DMDP ambazo hii hapa imeshaanza, imeanzia Mombasa mpaka UEFA mita 600, lakini kuna kipande kilichobakia. Lakini vile vile tunao barabara ambayo ni ya Ukonga, inaanzia mahakamani na kuja kuungana pale kituo cha polisi Mazizini.
Lakini mbili, ni namna gani mnavyoweza kuja kumsikiliza kiongozi wenu. Katika wilaya ya Ilala ina serikali za mitaa 159 na ina matawi ya chama 225, ina kata 36, ina mabalozi wa mashina wapatao 3207 na ina wananchi kama milioni 1 na pointi hivi, lakini pia ina wanachama wa Chama cha Mapinduzi wapatao 300,000. Sasa serikali hii ya mtaa 159 kwa taaluma za kishule kule, kama watu wamefanya mtihani unaweka kwa makundi, kuna kundi A, kuna kundi B, kuna kundi C, kuna kundi D. Yaani kuna watu wanaofanya vizuri sana, kuna watu wanaofanya vizuri, kuna watu wanakuwa wastani, kuna watu wanakuwa kidogo hafifu na kuna watu wamefanya vibaya. Lakini nataka kuhakikishia kwamba chairman wa mtaa huu katika yale makundi ambayo yeye yumo, yuko katika makundi 10 bora, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa kundi hii. Lakini unajua Waswahili siku zote wanapokaa wanakuwa hawakijui kitu cha thamani, na kitu cha thamani chochote huwezi kukijua mpaka wewe ile shilingi kutoke. Shilingi ikikupotea ndio unajua thamani ya shilingi umeipoteza wapi, lakini huwezi kujua mpaka uwe nayo. Huwezi kumjua mume mzuri mpaka mwachane, huwezi kumjua mke mzuri mpaka mwachane. Sasa ushamuoa mwanamke anakupiga makofi, ndio unamkumbuka yule mwanamke uliyemwacha mara ya kwanza, ukasema bora ya yule kuliko huyu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wahenga wanasema kuona ni kuamini. Tumekuja Mazizini, tumeona kazi anazozifanya kijana huyu. Sasa nitashangaa jina lake mkaanza kulikata huku chini, nitashangaa sana. Manake alipoingia Rais Samia alipomteua kumleta Ilala, aliona changamoto kubwa ya wenye viti wa serikali za mitaa kuto kufanya mikutano ya hadhara, maanake kueleza mapato na matumizi, na wananchi wakaeleza kero. Lakini mimi ni shahidi kwa mwenyekiti wenu huyu, namjua zaidi ya miaka 4 miaka 5 nyuma. Tulikuja hapa Mazizini kwa mzee wa machinjio, na ilikuwa machinjio ile tunaifunga, lakini kwa busara zake akaniambia tutegemea machinjio ikifungwa ina athari mbili kubwa. Kwanza, vijana watakosa ajira, lakini la pili kubwa zaidi, wamiliki wa machinjio haya ndio wadau wakubwa wa maendeleo katika kata yetu ya Ukonga na mtaa wa Mazizini. Mwenyekiti oye! Sasa kupata wenye viti kama hao wanaojitambua sio jambo la masiara. Yaani picha unayoiona hapa ni mtu ambaye anaaminika kwenye jamii. Kuna kabisa mna viongozi ambao wanakubalika ndani ya jamii, na kauli yake kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza chagueni viongozi wanaokubalika kwenye jamii. Kwanza unapambana sana, na mimi ni kuahidi tu hivyo vivuko ambavyo ulivyovizungumza, tutakaa na mkurugenzi wangu wa jiji tujue namna gani tutakuja kuwasapoti kwa heshima yako wewe mwenyekiti wa serikali za mtaa. Lakini la pili, ndugu zanguni, yameelezwa mengi kuhusu kata yenu.
Na wengi tunaposema tunampongeza, tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna watu maini yanawakatika, lakini tunampongeza na kumshukuru kutokana na yale mambo ambayo yanafanyika ya wazi. Leo ukienda barabarani pale uwanja mpira Mzambarauni, tunajenga shule ya kisasa ya ghorofa. Ina maana mwenye macho huoni pale. Lakini tujiulize, wana Ukonga wamepita marais wangapi? Yamefanyika hayo? Lakini tujiulize, mtoto anayefaulu darasa la saba katika shule zetu za msingi ilikuwa anakwenda wapi? Maana yake anaelekea Mondole, na Mondole ikajaza watu wengi sana, watoto wengi sana, ndio ikawa shule ya mwisho kitaifa, kama mnakumbuka miaka 2019 20, ndio ikatulazimu kule kujenga bweni. Lakini tukaangalia sisi kama viongozi, sababu ni nini? Maeneo mengi hakuna shule za sekondari. Ndio maana tunasema tunampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Lakini nyinyi wote mashahidi, tunalo daraja letu lile la Simbili wanakopo wanavuka watu, tunalo daraja letu lile la Ulongoni B. Hali yote mnaijua namna ilivyokuwa. Lakini mwanamama huyu kafanya maajabu makubwa. Leo ukipita Ulongoni uweze ukasema wewe uko Tanzania. Kuna siku na kakaangu Sangalaza tunaelekea kwetu Kisarawe usiku, akawa hapa tuko kama Johannesburg, nikamwambia Sangalaza hakuna hapa Ulongoni mzee. Kwa hiyo unaona juhudi kubwa ambazo zinazofanyika. Lakini juzi tumeona uanzishaji wa treni ya kisasa ya umeme. Wengi walijua haitawezekana, na wengi walijua kwamba Rais Samia kama sisi Wazaramo kwamba tunachukua mali za polisi tunazipiga bei, si ndio maana yake?